Isma, nisikilize kwa makini. Kuwa makini na mwanamke unayeishi naye. Sio mtu mzuri kabisa. Anapanga kukuangamiza. Anapanga kukuangamiza. Anapanga kukuangamiza.
Vipi wewe? Mbona tunashtuana usiku? Kuna shida gani?
Ni ndoto tu mke wangu.
Ndoto? Ndoto gani?
Nimeota ndoto mbaya sana. Ila usijali, nitakusimulia kesho.
Kumbe ndoto. Jamani, tuje kunioa kwa pressure. Hebu lala huko. Hivi wewe, muda wote tangu uanze kuosha hivi vyombo, eh? Haumalizi tu? Mbona uko mvivu kiasi hiki wewe? Eh? Naongea na wewe, mbona unijibu?
Nisamehe mke wangu, namalizia sasa hivi tu.
Nyoko nyoko nyoko. Sasa nirudi nikute hujapika chakula wala hujanitekea maji ya kukoga, ndio utanijua mimi ni nani. Kenge wewe.
Oh yeah. Hali sio hali, moyoni maumivu naumia, najihisi mnyonge.
Usiogope. Sipo hapa kwa nia mbaya. Nipo kwa ajili ya kukusaidia. Najua kila kitu kinachoendelea. Najua mateso yote unaopitia. Naomba nisamehe. Pengine mimi ndio chanzo cha matatizo haya. Na kuahidi nitashirikiana nawe bega kwa bega kulitatua tatizo hili. Kwa sasa jifanye mpumbavu, ushindi wako unakuja.
Nimekuja tena mama.
Karibu, maana hapa tena pashakuwa kama nyumbani sasa.
Asante sana mama. Kwanza nakushukuru kwa kazi ambazo umenifanyia mara ya kwanza. Yaani zimeenda kama vile nilivyokuwa nataka. Yaani kwa sasa mimi pale nyumbani ndo mwanaume. Kila kitu kinaenda kama nilivyokuwa nataka.
Sawa sawa. Sasa leo umekuja, una jambo gani lingine?
Mama, nimekuja na jambo moja. Na jambo hili ni kubwa. Kitu ambacho nakitaka yule mwanaume tumpoteze kabisa. Yaani sitaki kumuona. Ili niweze kumiliki nyumba na kila kilichokuwa chake. Sijui mama tunaweza tukafanikiwa.
Aha. Inawezekana. Kama hivyo ndo unavyotaka, inawezekana. Inawezekana kabisa. Sasa subiri nikupe dawa. Hii dawa unapokwenda nyumbani kwako uiweke nje. Alafu unamtilia kwenye maji ya kuoga.
Anaoga yeye peke yake. Umenielewa?
Nimekuelewa mama.
Nenda katumie hiyo dawa, itakusaidia.
Asante mama. Nitakuja kukupa mrejesho.
Sawa. Sawa.
Uwe na wakati mwema mama.
Haya, asante. Mimi ndo mpambaike bwana. Wewe nenda katumie hiyo dawa, itakusaidia. Hakuna matatizo yoyote, itakwenda sawa sawa na utafanikiwa.
Karibu sana.
Mzee bwana, mimi kilichonileta hapa kwako leo nimekuja kumshtakia mwenzangu. Mwenzangu bwana amebadilika sana. Amekuwa sio yule tena ambaye nilidhani pengine tungeishi kwa amani yani.
Kabadilika kaweje?
Amebadilika tu mzee. Yaani ni bila sababu ya msingi yani. Amekuwa sio yule tena. Sawa bwana. Hapa ninavyokuambia hapa mzee. Kufua nafua mimi. Kupika napika mimi.
Hasa mkwe wangu, kitu cha kufua, cha kupika, cha kuosha vyombo. Sasa hizo kazi kweli hizo? Mimi mbona napika? Mimi napika nafua, naosha vyombo safi. Mimi huja kuja kitu cha maana. Oh, baba, sio na nini? Wewe upuuzi.
Mzee, lakini hii sio sawa. Yule ni mtoto wa kike. Natakiwa anitimizie mimi mahitaji yangu ikiwa ni pamoja na kunisaidia vitu kama hivyo. Mzee, kumbuka mimi nimemoa mwanao, sawa bwana, naishi na mwanao ili anisaidie vitu kama hivyo. Anisaidie kuosha vyombo, kupika. Sasa hapo unavyoniona, hata unyumba pia mwanao mimi ananinyima. Sasa mzee wangu, hii sio sawa.
Sikiza nikwambie kitu. Au maneno ongea ya kipuuzi. Haya hata mashiko. Naomba nyanyuka uondoke. Sina mjadala.
Mzee, mimi mpaka unyumba nanyimwa mzee wangu.
Bwana unyumba nini wewe? Ah? Puuzi wewe.
Oh yeah. Hali sio hali, moyoni maumivu naumia, najihisi mnyonge, nabaki nalia, machungu mazito mazito ninayopitia. Ona nie aje kunisaidia.
Baba.
Wewe bwana. Ah, mama huyo. Ah, niko nafungua fungua nani mabata huku. Niko napapa chakula bata.
Baba, mbona unanipigia simu ya ghafla hivi? Vipi, kuna shida gani?
Hapa kuna shida kubwa wala ndogo. Hapa alikuja yule mwenzio. Kaja kushitaki. Kaniambia baba, mimi napigwa. Naosha vyombo, napika, nachota maji. Sasa nikamwambia mkwe wangu hizo nazo shida. Nikamwambia mimi mzee mimi napika mimi, naosha vyombo, nafua. Mbona hakuna shida? Oh, kanipiga. Nikamwambia mazoezi moja hapo lazima mchangamshe. Sasa kuna damu yako imilala. Au nimekosea mwanangu?
Yaani laiti angekuwa anajua kwamba babangu mwenyewe ni Osama, hata asingekuja hapa. Maana mimi mwenyewe nimetoka zangu huko kwa mtaalamu kuchukua kitu hiki.
Kitu. Nakiona iko kitu.
Sasa baba, nachotaka kukifanya yule mtu pale nyumbani pale, nataka kumuondoa nimpeperushie mbali.
Ndiyo mwanangu.
Nyumba ile inakuwa mali yetu.
Sawa sana ile nyumba hiyo ya kwetu ya tofali mzuri, afai na umeme ile nyumba ile. Itakuwa ya kwetu. Hapa ili banda ili.
Tunafugia bata na kutafuta mtu hapa atuangalizie angalizie tu. Haina shida. Mwanangu mimi nakuamini. Wewe ndio mwanangu mkubwa ulibakia. Tika tika. Hatari mwanangu, nakuamini. Endelea mwanangu.
Naomba kwanza uniache niende nikawahi.
Ndio.
Maana masharti ya mganga ambayo nimepata. Yaani yule ndio nikamrekebishie sasa hivi. Yaani sasa hivi. Sitaki kabisa yani siku ya leo ipite.
Asa kwa mganga hapo usikosee kitu kimoja. Fuatisha masharti, usikosee mwanangu. Ukikosea tu umeharibu. Tutakosa banda lile.
Sawa baba.
Nimekuamini mwanangu. Mwai mwai. Wai mama wai.
Haya baba. Haya.
Ah, mwanangu mwenyewe. Ah, mwanangu kaninipa mimi mwembamba. Ah, mwenye kachukua mwanangu. Ah. Ah, mwanangu we. Ah, sina sheta mimi mwanangu.
Haya niku.
Ina maana tangu nilivyoondoka mpaka sasa hivi hujapika tu. Ndio kwanza unaonekana unakoleza moto hapa. Ulikuwa unafanya nini? Naongea na wewe, unisikie au dharau?
Samehe mke wangu. Nilikuwa nafua lakini pia nilienda kumsalimia mzee kule.
Umbea tu mtoto wa kiume. Hebu pika huko, mimi nataka nikale. Wewe, mfuko wangu uliokuja nao niliweka pale umeenda wapi?
Sasa mama, wewe umekuja hapa umenikuta mimi nawasha moto. Huo mfuko mimi nimeona saa ngapi?
Mbona mauzauza tena? Hebu pika huko nakuja.
Baba! Eh, baba. Eh, baba baba. Yaani mimi naita baba tu. Eh, mama. Kulikoni?
Baba, kifuko changu sijakiacha hapa.
Kifuko ulikishika mkono uliondoka nacho. Hujakiacha hapa mwanangu, kifuko kama cha damu ondoka nacho.
Baba, nimefika kule nyumbani na ndondocho yupo anapika.
Sielewi kimepotea katika mazingira ya utatanishi jamani baba.
Ah! Hey, tumeumbuka mama. Ay. Ah! Sasa unafanyaje mwanangu?
Hapa ambacho nakiona. Narudi kwa yule mganga. Nirudi kwa yule mganga.
Ndio.
Anipe tena dawa. Yaani kwanza nikaangalia. Baba. Ngoja kwanza
Wai. Wai mama. Ah! Toba. Kama kikosa nyumba mimi sitanangukia umeweka mtu yote kama mbavu ya mbwa. Toba. Nifaa. Mwanangu umefanyaje umenengeneka mpaka umetupa kedai? Au kuna mkono wa mtu? Kama kuna mkono wa mtu atuachie. Ah.
Rafiki yangu niliyekuamini, nikakupa kila kitu, nikakupa siri zangu zote. Leo hii kwa nini umefikia huku?
Nisamehe rafiki yangu Selina. Haki tena zilikuwa ni tamaa rafiki yangu.
Uliniendea kwa mganga, ukafanikiwa kuniua. Umemchukua mume wangu, unaishi naye, unamtesa, unamfanyisha kazi kama ndondocha. Kubwa kuliko kupitia dawa hii. Unataka kumuondoa kwenye nyumba aliyojenga mwenyewe kwa jasho lake. Tulikukosea nini? Mbona tuliishi na wewe kwa upendo? Umeshachelewa. Sali sala yako ya mwisho. Watu kama nyinyi hamtaki kuishi duniani.
Hapana rafiki yangu. Naomba basi niruhusu niende nikamwage tu hata baba.
Umeshachelewa. Naanza na wewe, kisha nafuata huyo baba yako. Maana naye ana roho mbaya kama wewe. Shosti. Leo ni birthday ya shemeji yako.
We, usiniambie.
Kweli kabisa. Lakini mpaka dakika hii yeye hana hata habari. Sasa nataka nifanyie surprise.
Surprise gani shogangu nataka kumfanyia na hali yenyewe ilivyokuwa ngumu sasa hivi?
Tulia wewe. Nataka nimfanyie surprise, mwenyewe atafurahi.
Haya, umesema wewe mwenye mume tafanyaje?
Sasa je, wewe tulia tu uone.
Sawa.
Wewe chote maji kwanza. Sasa.
Kaa.
Hapa chini.
Kaa tu.
Hapa.
Ndiyo, kaa usijali tu.
Pale kuna nini he?
Wewe kaa tu.
Hamna moto hapa chini?
Hamna moto, kaa basi baby. Hapo hapo. Kaa vizuri.
Viatu.
Hata usitoe, acha kwanza.
Ninyoshe miguu.
Ah, hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Sasa tutahesabu 1 mpaka 3. Ni hesabu mimi na hesabu wewe?
Ngoja nihesabu mwenyewe.
Ah, hesabu basi afu tutakufungua. Ukifikisha tu 3 na kufungua.
Aha.
Tuanze?
1. 2. 3.
3. Tunafungua. Surprise!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Shemela. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday to you.
dear honey.
Wanawake mna roho mbaya sana. Ngoja kuwa watu kwa pressure nyinyi.
Hongera sana shemeji yangu kipenzi kwa kuzaliwa siku ya leo.
Asante sana.
Mume wangu nakupenda sana.
Asante sana mke wangu. Najivunia kuwa na wewe. Yaani umekumbuka kwamba leo ni siku yangu ya kuzaliwa? Hata mamangu mwenyewe ameshinda kunipigia simu, yani ina maana kwamba akumbuke. Nakupenda sana. Najivunia kuwa na wewe.
Usijali kipenzi. Nikwambie kitu. Moja kati ya majukumu ambayo natakiwa kuyafanya mimi hapa ni kukukumbusha kama hivi. Maana we ni mwanaume, kichwa kina mambo mengi, tunakusahau. Au unasemaje Mwajuma?
Ni kweli rafiki yangu. Nafurahi sana unavyomjali mume wako. Najivunia kuwa na wewe.
Sijali Mwajuma, nakupenda sana. Yaani wewe ni kama ndugu yangu kabisa. Natamani urafiki wetu tuendelee hivi hivi. Tuishi vizuri siku zote, tupendane. Nakupenda Mwajuma. Natamani siku moja hata kama ikatokea nimekufa, basi mume wangu akoe wewe.
Wewe Unatani wewe.
Kweli? Sio utani, naongea kweli kutoka moyoni.
Tandamu nitaipeleka wapi mimi?
Ah, sio sasa hivi sasa. Nimesema ikitokea nimekufa.
Basi nimuoe.
Sio sasa hivi.
Sasa shosti, acha mimi niwache muendelee kuenjoy. Nikampikie nyumbani yule mzee kwanza.
Ni kweli, wewe ukampikia yule mzee, atakuwa na njaa sasa.
Bye.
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 Yani bora pombe kuliko ulevi wa mapenzi, kuvumilia kazi, bora nikuweke wazi tu. Mimi kwako tilalila, nimedata kwa mapenzi, ninakosa mpaka dila, moyo ganzi nkikuona, nashikwa na kichocho chocho, moyoni penzi moto moto, nadeka kama mtoto toto, natuliza moyo wangu, najilia vya moto moto, matandu kwa makoko koko, sitaki choko choko choko, natuliza moyo wangu, my baby yo, my baby nipende peke yangu, my baby yo, my baby linda heshima yangu, my baby yo, my baby nipende peke yangu, my baby yo, my baby linda heshima yangu. Hata kama mdangaji hivyo hivyo, hata kama ni mlevi hivyo hivyo, moyo wangu umeshapenda hivyo hivyo, hivyo hivyo, hivyo hivyo. Mimi Simba yeye Yanga hivyo hivyo, mimi Moro yeye Tanga hivyo hivyo, kanipigia manyanga hivyo hivyo, hivyo hivyo, hivyo hivyo.
Kwa hiyo umezamilia kabisa kumuua?
Ndio mama, niko tayari.
Ina maana umezamilia kabisa tumuue kweli?
Nipo tayari kwa gharama yoyote ile.
Angalia, ndo huyu.
Hey, mama ndo huyu huyu. Ndo huyu huyu mama.
Shika. Choma, unatakiwa uchome hapo mara moja. Choma. Mchome. Umeona? Sasa mimi ndo mpambaike. Usikilize vizuri masharti ninayokupa. Usikanyage msibani mpaka siku 7 ziishe. Usiende kumzika wala usikanyage kwenye mji ule mpaka siku 7 ziishe.
Nimekuelewa mama.
Zingatia masharti ninayokupa.
Nitafuata masharti yako.
Usipuuze.
Haina shida.
Haya.
Pole sana shemeji yangu. Pia nisamehe kwa kutofika siku ya msiba. Maana mwenyewe nilipopokea tu taarifa ghafla rafiki yangu nilidondoka na kuzimia. Jana tu nimepata fahamu. Nikaona leo nije nikufariji.
Asante sana shemeji. Japo imekuwa ni ghafla, lakini hatuna budi kukubali kwamba kazi yake Mola haina makosa.
Kwani ilikuwaje mpaka akafikwa na mauti? Maana alikuwa ni mzima wa afya tu. Chanzo cha kifo chake ni nini?
Shemeji wewe acha tu. Ndio maana nimesema kwamba lazima tukubali kwamba kazi yake Mola haina makosa. Selina hakuumwa. Siku ya tukio alitoka tu bafuni. Wakati anarudi alidondoka tu hapo karibu na mlango, ndipo mauti ulipomkuta.
Pole sana shemeji yangu. Najua unapitia wakati mgumu sana kwa sasa. Maana mlipendana sana na mke wako. Ila nipo hapa kwa ajili ya kufariji.
Asante sana shemeji. Lakini pole na wewe pia, sababu umempoteza rafiki ambaye mlishibana sana.
Da. Maskini Selina. Nakumbuka hata siku ya birthday yako aliongea maneno mazito sana kwamba anatamani siku akifa mimi niwe na wewe. Da. Kwa hiyo ina maana alikuwa anatuaga.
Imeshatokea shemeji. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Basi twende nikakuonyesha hapa ambako tumemhifadhi. Shemeji, hapa ndipo alipolala rafiki yako.
Maskini Selina. Kama utani hivi. Udasamee kama ulilala kwa rafiki yangu. Nisamehe sana rafiki yangu. Mimi ndiye niliyekuua. Kiukweli nilikuwa nakuonea wivu sana. Kuona mwenzangu unapendwa alafu mimi nipo single. Kuanzia sasa mume wako na vitu vyako vyote vitakuwa mali yangu.
Shemeji, maji ya kuoga yako tayari. Tena kaoge ili upate nguvu tena.
Sawa.